Wameeleza kuhusiana fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba msizidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hii, mwezi kama huu wa Rajab. Wewe kama ni Muislamu usiweze kuidhulumu nafsi yako vipi? Wakasema wanawachuoni kwamba imegawanyika katika hali mbili. Kwanza kabisa ni mtu kufanya madhambi katika mwezi huu wa Rajab, akafanya yale madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Madhambi yale kama vile kucheza kamari ni madhambi makubwa, kama vile kufanya liwati ni madhambi makubwa, kama vile kufanya zina ni madhambi makubwa, kama vile mambo ya riba ni madhambi makubwa. Haya madhambi ukiyafanya katika miezi ambayo si mitukufu, madhambi yake ni makubwa sana. Sasa ukifanya au ukayafanya madhambi haya katika mwezi wa Rajab kama huu, basi elewa madhambi yake yanazidi, yanakuwa ni makubwa mno. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu, kwa maana hiyo kwamba msifanye madhambi, msifanye madhambi, kwani madhambi unayofanya katika mwezi mtukufu wa Rajab yanakuwa ni makubwa sana. Huo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, kwamba sisi Waislamu tusidhulumu nafsi zetu, kwa maana kwamba tutende yale ambayo yanafaa, tutende yale ambayo yanafaa katika mwezi huu. Yanafaa katika mwezi huu ni kuwasaidia mayatima. Kwa hiyo ukifanya wema wa kuwasaidia mayatima, basi elewa wewe utakuwa umepandishwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukawasaidia wajane, ukawasaidia maskini, ukawasaidia mafukara, basi elewa kwamba wewe kama una uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, shukrani yako katika miezi hii mitukufu ni wewe kujitolea kwa kuwasaidia hawa baadhi ya hawa tuliowataja, lakini wako wengi. Shukrani yako wewe mwenye kipato haitoshelezi kule kusema alhamdulillah, haitoshelezi, bali wewe unatakiwa katika miezi kama hii, kama una uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, basi shukrani yako iishie kwa mayatima, iishie kwa maskini, iishie kwa wajane wa halumma jara. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba kila Muislamu lazima ajitahidi katika miezi hii, ajibidiishe aweze kuwasaidia wale anaowaweza. Kuna kisa ambacho kimetokea, wa fi tarikh Ibn Khallikan, katika tarehe Ibn Khallikan anasema kwamba katika kitabu chake hiyo anasema ruya anna rajulan, kwamba ilipokelewa imepokelewa kwamba mtu mmoja min al-awwalin, katika waliotangulia, kuonyesha kwamba shukurani kwa mwenye kipato ni kutoa, kuwasaidia watu mbalimbali, Waislamu awasaidie maskini, mayatima, wajane, mafukara, wa halumma jara. Sasa ruya anna rajulan, kwamba imepokelewa kwamba mtu mmoja min al-awwalin, katika waliotangulia, kana yaakul, alikuwa huyu bwana anakula, wa baina yadayhi dajaja mashwiya, na mbele zake kulikuwa na kuku ambaye amewekwa vizuri, kwa maana kuku ambaye amekaushwa vizuri kabisa. Akawa yule bwana anakula chakula na mbele yake kuna kuku.
Ambaye ameombwa vizuri. Alipokuwa anakula, fajaahu sailu, akamwingilia yeye muombaji, akataka chakula kile, faraddahu khaiba, alipofanya yule aliyekuwa anakula chakula akamrejesha yule mwenye kuomba khaiba, pasina ya kupata chochote, patupu hivi hivi, hakumpa hata kitu chochote, hata kumpa maji ya kunywa, hata kumpa chochote katika kile chakula alichokuwa anakula. Basi ilipotokea ile hali, lakini huyu mtu wakana rajulu, na alikuwa huyu mtu mutrifa, alikuwa ni mtu mwenye kupata chakula katika kutumia mali yake, hatumii vizuri, kwa sababu mali unapopewa na Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa uitumie katika njia za kheri. Kwa hiyo akawa anatumia katika njia zisizofaa. Basi fawaqaa bainahu wa baina imraatihi furqatu, ikatokea ikapatikana kati yake yeye na kati ya mke wake furqa, wakaachana na mke wake waliokuwa wanaishi naye. Wadhahaba maaluhu, na mali yake ikamalizika, akawa hana mali kwa sababu ya kitendo kile alichokifanya. Basi ikaenda baada ya kuachana na mke wake, watazawwaja sailu imraatahu, yule aliyekuja kumuomba chakula siku ile, baada ya kumwacha mke wake, yule muombaji wa siku ile akamuoa mke wake, akamuoa mke wake. Fabainama huwa zawju thani, fabainama zawju thani yaakul, kati ya kuwa huyu mume wa pili yaakul, anakula vile vile chakula na kuku aliyoomba vizuri. Huyu aliyokuja kuoa mara ya pili, naye siku moja akawa amekaa anakula chakula chake na mbele yake kuna kuku aliyoomba vizuri. Basi fajaahu sailu, akamwilia muombaji yule bwana alipokuwa anakula kile chakula, faqala limraatihi, akasema kumwambia mke wake, nawilini dajaja, mpe chakula hiki cha kuku aliyoomba vizuri, mpe huyu mwenye kuomba. Huyu kaka anaomba. Kwa akamwambia mke wake, mpe chakula. Basi kweli yule mke wake fanawalathu, akampa yule bwana aliyekuwa anaomba. Wanadharat ilaihi, na yule mwanamke mke wake akamwangalia, huyu anayeomba ni nani? Faidha huwa zawjuha alawwal, tahamaki kwamba ameomba chakula kile ni yule mume wake wa kwanza. Fa akhbarathu bilqiswati, basi pale pale akamuelezea kisa kilivyokuwa, kwamba mimi nilikuwa nimeolewa na mtu fulani, siku moja wewe ukaja ukaomba chakula, mume wangu akakunyima. Yule mwanamke akaelezea. Faqala zawju thani, akasema sasa yule mume wa pili, ana wallahi, ana mimi wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, dhaka almiskin, dhaka almiskin alawwal, mimi ndio yule maskini wa mwanzo, dhaka almiskin alawwal alladhi khayyabani, mimi ndio maskini wa mwanzo ambaye ulirudisha patupu pasina ya kunipa chochote. Mimi ndio yule maskini niliyokuja kuomba chakula, haukunipa kitu chochote. Lakini akasema fahawala Allahu ni'matahu wa ahlahu ilayya liqillati shukrihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichofanya ni kubadilisha neema uliyokuwa nayo wewe na mke uliokuwa naye wewe, akanibadilishia akanipa mimi. Kutokana na nini? Liqillati shukrihi, kwa ule uchache wa kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Katika maelezo haya tumejifundisha ili tuweze kubaki salama na neema zetu zibaki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema tulizopewa. Kushukuru ni nini? Ni kuwasaidia wajane na aitam wa halumma jarra. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa qumu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد من يومنا هذا الى يوم الدين. اما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، خصيصا منهم بالأصل العريق سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن في قبضتك أينما كنا وحيثما كنا، واجعلنا في رحمتك أينما كنا وحيثما كنا. يا عظيم يرجى كل عظيم، كل أمر عظيم قد أحاط بما يزول، بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم، بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم، بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. اللهم من الذي دعاك فلم تجبه، ومن الذي استعان بك فلم تعنه، ومن الذي استجار بك فلم تجبه، ومن الذي استغاث بك فلم تغثه. أغثنا يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، أغثنا يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، أغثنا يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى وأعز وأجل وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.